Wenye kutuambia bado twapata kwa wengi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki hawa tuliowasikia na ambao hatuyawasikia au tuwasikia. Hadhara hii kwa hakika ni hadhara kubwa kubwa aliyoiweka, sineni au sisemi ndugu yangu kuliko kusema mzee wangu mlezi, katika jumla ya wazee wangu walionilelea mwaka 1951 niko Unguja, nimeketi siku za kuketi, nimesoma kwa wenye kusoma Alhabibu huko Dar es Salaam. Akanambia ukimaliza huko shukia hapa, na nakuwa nimekwenda kwa ujumbe nilokalifishwa wa kumtukua mke wa almarhum Said Saleh Gahtani, alikuwa amemuoa binti Alhabib Said Ali. Kapewa mimi kwenda naye Unguja, nikashukia hapa, akaniweka hapa, akanilazimisha niwe na yeye. Ikiwa mtu atakumbuka ni 1951, sasa ni miaka mingapi? 75. Niko hapa alhamdulillah. Alinipokea, akaniweka, akanioza, nikapata watoto, nikapata wajukuu, kama tunamuwasikiao mara kwa mara hapa. Hadhara hii ni yake, lakini nimeirithi, na mtu hawezi kumrithi ndugu yake ikiwa una vijana. Vijana humhujubu ndugu, lakini vijana wote wametuambia wewe ndiye bebe yetu sasa, na hii hadhara ni yako. Na mimi nipende, niize, nikatae, ni lazima niitukue, sio mimi tu, na kila alokuwa na alaka na Alhabib Hussein ni wajibu aizingatie hadhara hii ni yake, akiweko popote, yani isimfutu, isimpotee, bali wanafunzi wake, bali watoto. Almurad, leo tuihuisha, na kwa bahati njema ndugu yetu Alhadi Musa, na kwa bahati njema mjukuu wetu Saleh Al-Arif kuwa nao hapa, amezidi kuipamba na hata inifanye mimi basi tusome ni dua tu, lakini hilo naona hakuna namna ya kuwezekana. Maneno aliotuambia ndugu yetu huyo hapa ubavuni mwangu, sitaki kusema ubavuni mwangu kwa kushoto, lakini ubavuni mwenu kwa kulia, mlioko huko mpata kwa kulia, na huyo aliyoko huko kwa mkono wa kulia. Ni maneno mazito sana, lakini ni mema sana. Wahakadha zuri halipatikani kwa urahisi. Tulipofunguliwa kwamba sisi tumelazimishwa na mtume wetu Muhammad kumpenda yeye na ahli beiti zake na kuipenda Qur'ani, na mumeelewa tafsiri aliyoiweka, hela kidogo ingie na kitabia kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akwambie mpende mtume, tayeb, mimi kama Muislamu Wewe kama Muislamu huna namna ila utampenda Mtume kwa sifa kwamba wewe ni Muislamu na Mtume ni mtume wetu. Lakini tuingie katika hukumu ya tabia, tuingie katika hukumu ya tabia. Mtu ukipenda kitu kitabia kwa sura kilio kile kitu, hii ndio tabia. Hebu kidogo tuweke baadhi ya sababu za mtu ampende Mtume kwa ufupi. Mtume tuambie, mpendeni nabiyukum. Kweli kuna kitu gani cha kutupelekea sisi tumpende mtu huyu? Tuingie katika tabia sasa, tuingie katika akida. Akida ni lazima, ni lazima, huna namna ya kumpenda mtu, lakini kuna na kitabia sasa. Atoke adui awe hatampenda Mtume, una sababu gani? Anayo hoja? Anacho kitu chochote ya kuweza kusema mimi huyu mtu simpendi? Hapati. Muqawimatul hub, zitu za kukufanya wewe upende kitu ni zitatu: aljamalu walkamalu wanawalu. Aljamalu yajulikana, kitu kikisa kuwa ni kizuri utakipenda. Haya, hebu tuambie wewe usompenda, ikiwa moya ya kusababisha kupenda ni jamali, hebu tuambie ni nani alokuwa na jamali kama ya mtume wetu Muhammad? Hii ni tahadi, ni kubiriana kwa Kiswahili cha Kiamu, au ni challenge, tuoneshe mtu ambaye kwamba una uzuri kushinda mtume wetu Muhammad. Tuwate akida. Akida lazima umpende mtume taban na mitume wote, lakini tuingie katika kitabia. Mtu ukipenda kitu ni kizuri, kitu kile kwa mwanadamu, pengine hata ua la waridi ukalipenda kwa umbo lake, au ni mwanamke au ni mtoto wako, au kuna zitu za kukupelekea kupenda katika jamali. Sasa tumpende mtume kwa ajili ya jamali. Je, uko alokuwa jamil kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu atuambie, tutatanazal hivi sasa, tutamwambia ya Muhammad kwa heri, lakini hupati. Hupati kwa dalili, si maneno kwamba tunasema hupati. Hapana, wote walimsifu mpaka wakafikiria kwenye kiwango cha kunena wewe umeumbwa huna aibu hata kidogo, kana kwamba umeumbwa vile unavyotaka mwenyewe. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha, kana kwamba tumwambia Mola, nataka pua aina hii, nataka mashikio aina hii, mwili namna hii, rangi hii, kimo hiki, kaannaka kad khuliqta kama tasha.
Tumsalie Mtume.
Tusifie yoyote aliyoko duniani, lakini utapata laki laki, fulani ni kadha kadha kadha, lakini ni kifupi kidogo, au lakini ni jeuri, au lakini hutokosa. Msifu Mtume kisha tuambie lakini ana lakini huyu. Sasa utaona kabla yeye kutuambia tumpende nabii wetu kitabia ya kibinadamu, na wewe ni binadamu, ukiwa umemsoma kweli kweli, Umemfahamu kweli kweli, utaona hakuna namna, ikiwa ni katika jamali kama jamali ya Mtume. Hiyo ni jamali. Tena Abubakar alikia mara nyingine kiketi kawa humwangalia Mtume na Mtume humuona. Mwisho mwambia, ya Abubakar, la yaarifuni illa rabbi, hakuna anayenijua mimi ila Mola wangu.
Sallu ala nabi.
Ikiwa utampenda mtu kwa ukamilifu, maana jamali ni kitu na ukamilifu kitu. Ukamilifu maana ushujaa, ukarimu, uhalimu, tabia mzuri, maneno mazuri, kusaidia, mpaka mwisho wa ukamilifu wa tabia ya mtu. Hebu tuambie mtu aliyokuwa na tabia iliyokamilika kama ya mtu, tuambie fulani. Mola alituambia neno kubwa sana juu ya tabia ya Mtume alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapa kuna kaida ya kilugha, wenye lugha watafaidika zaidi, na wasiokuwa na lugha pia wataelewa kwa muktadha wa haya maneno. Mola amwambia Mtume wa innaka, wewe, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia nzuri. Kifaida ya kilugha, wewe uko ndani ya tabia nzuri, uko katika tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la fi khuluqin adhim, hakumwambia hivyo kwenye lugha, sikizeni, hakumwambia wewe uko ndani ya tabia nzuri, la, alimwambia wewe la ala, umepaa mpaka umezipanda zile tabia nzuri, wewe uko juu yake, sio kwamba uko kwenye tabia. Ukiwa kwenye tabia ni tabia zimekutia ndani, lakini wewe umejipanda. La ala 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 fauq, hizi tabia zako wewe umejipanda, sio kwamba uko katika tabia. Hatuzipati hata wajuu ya Mola ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuna kielezo kizuri sana. Naam, tutakuwa na sisi katika kielezo kizuri, lakini hatufikii, hatutofikia katika daraja ya kwamba mtu tutamwambia wewe bwana umejipanda tabia, isipokuwa Mtume. Katika uzuri hakuna kama yeye, katika ukamilifu hakuna kama yeye. Cha tatu ni nawali, vipoa. Vipoa mara nyingine utampenda mtu manake hunipa. Kuna watu walikiwapa watu mpaka wale watu wenye kupewa wakawa humkimbia ule mwenye kuwapa. Walam urid zaharata dunya allati iqtatafat yada zuhairin bima athna ala. Tuambie ni nani alotoa? Ni nani alotoa? Mwenye kutoa vipoa zaidi ya mtume wetu humpata. Utampa mtu mara nyingine, wewe mbona usijidi, hebu punguza, tuna barnamaji zetu sisi za kutoa, sio kila mara waja waja waja. Lakini mtume hakuwa namna hiyo. Mtume alikuwa una ukarimu, saa nyingine mpaka maswahaba wakawa humlaumu mtu aliokuja kumwomba mtume, mbona kila mara wamjua mtume hamrudishi mtu. Mwanamke mmoja alifuma shuka, kufuma ile walikuwa na mitambo yao ile mito, kafuma shuka kitambi kizuri, kaja mbele ya hadhara Mtume kakaa na masahaba zake. Mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, hiki nimekishona kukushonea wewe. Mtume huwa akipenda. Mwanamke kaondoka, bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, nipe mimi hiki. Masahaba wote wakakasirika, letewa kitu tena akitaka, alikipokea, kakibusu, kakitia ndani nyumbani kwake, akarudi kakaa na jamaa. Muda yule bwana amwambia, ya Rasulullah, kile kitambi, yani ile shuka nipe. Masahaba wote walikasirika. Kaingia ndani, kakichukua kitambi, akampa.
Wakitaka wewe tuingia ndani, basi usichukue kipimo cha shuka na kila kitu. Mtume alipambana na watu wakawa huwapa, hata wenyewe wakashuhudia kwamba zipoa zake huyu hazihesabiki. Sasa vitu zitatu hizi ndizo sababu za kumpa mtu, kumpenda mtu: uzuri, ukamilifu na utoaji. Zote ziko kwa Mtume. Kitu gani sasa wewe bado humpendi? Hebu tutajie kitu cha nne kwamba lakini huyu una kitu hapa. Tukaambiwa baada ya kumpenda Mtume tuweze kuelewa sababu za kumpendea Mtume. Hakuna sababu ya mtu kutompenda Mtume ila ni chuki tu. Walan tardha anka alyahud wala nasara, hawatakubali hawa mpaka tutawafuata na tuwapende ahli baiti Rasulillah. Ahli baiti Rasulillah si mitume, ni wanadamu, ni wanadamu, hupata, hukosa. Na hapa kuna penyenye, kuna nafasi ya mtu kuweza kusema ndiyo bwana, Ahlul Bait tutawapenda, lakini kuna wengine bwana wamepotea, enda jongo. Inawezekana, sababu si mitume wale, si malaika. Basi tukwambia pia wale waliokuwa wamo kwenye majongo pia wapende. Tutawapenda vipi? Tabia haikubali. Moyo umetiwa mahaba ala hubbi man ahsana ilayhi wa bughdhi man asaa ilayhi. Nitampenda yeye na muona wazi una majongo. Taban tusifiche, yaweza kuwa na jongo. Sasa nitampenda vipi? Mpende kwa kumshika mkono, umwambie wewe bwana una jongo, liache hilo jongo, wewe ni ahli baiti Rasulillahi, hufai kuwa namna hiyo. Na hili lafasiriwa na hadithi yake mwenyewe Mtume alipotuambia, unsur akhaka dhaliman au madhlum, ndugu yako yoyote mbali Ahlul Bait mnusuru, akiwa amedhulumiwa amedhulumu. Masahaba kwamba sisi tutamnusuru kuwa amedhulumiwa, lakini ikiwa yeye ni dhalim tumnusuru? Mtume kamba naam, kumnusuru kwa wenyewe ni kumshika na kumziwia asidhulumu, utakuwa wewe umempenda. Na likitofahamishwa hili tampa mtu la masharifu wamesema tuwapende tu hata kama ni wabaya. Ni taklifi kupenda ahli baiti Rasulillah. Yule ahli baiti Rasulillah atakajue kwamba mimi napendwa na pendo la wenyewe ni ibada. Je, niko katika mustawa, nimejiweka maweko ya kupendwa? Ikiwa bado, akija mwenye kukunyosha usikatae. Na kuipenda Qur'an haitaki tafsiri ndefu. Qur'ani ndio kila kitu, ukisoma utapata kila ulitakalo. Tukasikia hapa kumpenda mtume kwetu kuna dalili na ikatajwa miujiza. Hapa utakubali utakapokuzidishiwa na miujiza mingine, utaiona ni ndogo, lakini ina ukubwa wa ambao kwamba ni sawa sawa na ilotajwa au zaidi. Unajua Mtume alikwenda katika vita vya Khaibar, mwanamke wa Kiyahudi chafu akaona huyu mtu apenda chakula gani? Nyama. Katika nyama apenda ipi? Mikono ya mbele. Kamtukua mbuzi au kondoo, nyama kaichoma kwa uzuri, kaichoma ikachomeka, akaimiminia sumu yote ile nyama, ili huyu mtu afe, udhia ukome. Akampekea salamu, ya Muhammad, kumfanyia chakula Wewe na watu wako. Mtume kaja, nyama ni ya nani? Ya mbuzi. Alikuwa hai, kachinjwa. Baada ya kuchinjwa kachomwa. Mtume aishika nyama, nyama ya ng'ombe, usinile, sile. Mimi ni masumum, nimetiwa sumu. Hili laongeza haya tuliyosikia. Tumpenda mtume wetu na tuna dalili, na dalili yenyewe ni hiyo. Tukimtaja Muhammad tara dumua laini tasilu, machozi huwa yakitutoka. Sayyidina Abubakar aliposikia mtume yuwahama enda Madina, angalia mtoto alikuwa na adabu, alikuwa tamani mtume amwambie tutatoka sote, tutahama pamoja, lakini hawezi. Atamwambia pengine amwambia la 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 la, lakini hapo hapo alikuwa kishanunua ngamia wawili awalisha. Hasa mtume anaambia tutasafiri sote tupate kwenda pamoja. Alipokaribia kuhama, mtume kumwambia Sayyidina Abubakar, nimeamrishwa kuhama. Sasa mahaba hakuweza tena kustahimili, akamwambia mtume, ya Rasulullah, as-suhba ile suhba hajui ataambiwa sawa twende pamoja au hijra ni yangu pweke, ni watamina Mola wangu tulitakalo kunipata wewe lisikupata. Ya Rasulullah, ya suhba. Mtume akamwambia naam, as-suhba, tutahama. Alilia sana kilio cha furaha. Sayyidatina Aisha alisema alikuwa sijui mtu mimi akipata furaha hulia, ila nilipomwona babangu mtume alipomwona alipomwambia as-suhba. Na sisi hapa tuko hapo hapo tuitafuta nini hiyo suhba. Ikiwa bado hujalia, sio kwamba hujatekeleza wajibu. Tuko katika kuzengea suhba ya mtume wetu Muhammad. Nasizidi tena baada ya hapa, sababu najua vijana tunaambia bwana, ilikuwa ni lazima na wewe upate kusikia kitu kwako na wengine. Al-akh Al-Hadi Musa ismun ala musamma insha Allah taala, wa likulli qaumin hadi. Jina lina hadhi yake insha Allah. Uwe hadi al-umam, utuongoze kijana chetu Saleh, Mungu amfanye Saleh insha Allah taala, na sisi tuwe ni sulaha. Hatukuja hapa ila kwa nia njema. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu Alhabib Said Hussein Badawi, na aelewe huko aliyoko kwamba tuko naye katika hadhara yake na katika kila mifumo yake. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, na sisi atupe baraka zao, na neno lako halitopita patupu. Alhadi, hata nende zangu Kenya, kuna dharura, siku mbili tatu utaniona insha Allah taala katika hadhara yako na hadhara ya mwingine yoyote. Tupangeni tu yapangike.